Hadi sasa hivi ni zaidi ya mwezi mmoja tangu Nandy rasmi kabisa ahamie kwenye mjengo wake, na Watanzania wengi wamemsifia, wamesema Nandy ni moja kati ya wanawake shupavu kabisa, wanawake ambao wamejenga nyumba kali kabisa hapa Tanzania. Basi moja kwa moja Nandy tunakupongeza sana. Lakini Watanzania walikuwa na hamu sana kuona kwamba ndani kwa Nandy kupoje. Unajua kuna video moja ambayo ilisambaa sana mwaka jana mwaka juzi hapa ikimuonyesha Nandy anamwandalia mpenzi wake meza pale, lakini ukiangalia pale vyombo mezani ni kama vyombo vilikuwa havina hadhi kabisa ya msanii mwenye pesa, msanii mwanamke mrembo kabisa ambaye anajielewa. Watu wengi wakasema Nandy hapa kwenye swala zima la vyombo ni kama unatuibia na vitu kama hivyo. Of course watu wengi walimsema sana Nandy, na moja kwa moja kuna baadhi ya wanawake wenye mioyo ya huruma wakaamua kumchangia Nandy na wakampelekea vyombo vizuri kabisa pale, na Nandy kiukweli kabisa alijisikia vizuri baada ya kuona kwamba umoja wa wanawake umetoa vyombo vile kwa ajili yake yeye Nandy. Lakini sasa hivi ni kama amejifunza hivi. Leo hii hapa kuna video ambayo inamuonyesha Nandy akiwa anaandaa chakula pale, ameandaa chakula vizuri kabisa, na baadaye pale ametuonyesha mezani kwake namna ambavyo amepangilia vitu vizuri kwa ajili ya kumwandalia Billnass, na utaona vyombo vyake vizuri kabisa vya sasa hivi ni vyombo vya kisasa na vitu kama hivyo. Of course hivi ni vyombo vya Uturuki naona. Sasa shida imekuja kwenye maandalizi ya chakula. Unajua Nandy bwana, sidhani kama ni mtu ambaye alikuwa katika mazingira ambayo anashinda jikoni, anaangalia mapishi, anapika vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Utaona namna ambavyo Nandy anaandaa chakula chake hapa. Ni anaandaa kuku, anaandaa mboga za majani hapa, nahisi ni matembele haya, of course kama sikosei. Lakini kuna mchanganyo wa matunda pale, na namna ambavyo anapika chakula chake ni kama watu wengi wanasema bado Nandy ni kama anatuibia kwenye swala zima la mapishi. Hilo ni jambo ambalo watu wajuzi kabisa wa mapishi, hata mimi hapa sidhani kama nitampatia Nandy kama asilimia 50 60 hapa, hapana. Hapa kwenye swala la mapishi Nandy ningempatia asilimia 20 35, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaandaa hapa ni kama hajaweka vizuri, hajaandaa vizuri kabisa. Asilimia kubwa ya mashabiki wanasema kwenye swala zima la mapishi itabidi Nandy akajifunze tu, kwa sababu kuna mahali, kuna sehemu ambayo anafeli. Basi hapo chini utaniambia, ukiangalia hii hapa process yote ambayo Nandy anapika hapa, anachanganya vitunguu na nini, utaona tu hapa kuna sehemu ambayo Nandy anaharibu au anafeli. Basi utaniambia ni sehemu gani unahisi hapa Nandy amezingua. Tukutane hapo chini kwa pamoja kabisa, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.